Tukumbuke Yanga wamechukua ngao ya jamii, wamechukua kombe la muungano na ligi kuu. So endapo watachukua kombe la shirikisho, Ile labda linahesabika kama la pre-season.
Na Toyota. Toyota na yenyewe linahesabika.
Msimu haujaanza.
Msimu ulikuwa hujaanza, lakini haya makombe mengine yote ni mwanzoni mwa msimu, yani kuanza kwa msimu.
Ngao ya jamii,
Ngao ya jamii,
Ngao ya Jamii, ligi kuu,
Muungano,
muungano na ligi kuu.
Muungano na hiyo FA.
FA hajachukua bado. So endapo akichukua,
Si ndo anaenda huko kama atachukua yatakuwa
itakuwa ni makombe manne.
Watachukua tu.
Watachukua tu.
obvious atachukua.
Watachukua.
Kwa nini uko full of confident kwamba wanaenda kuchukua?
Si wao ni bora kuliko Singida? Kwani lini Singida kawahi kupata hata sare kwa Yanga?
Lakini kuna kupoteza, kamanda.
Of course, let it happen. Tutakuwa surprised.
Lakini wanaenda kupoteza.
Singida wanaenda kupoteza hapo mechi.
Sawa sawa. Mimi nataka nimtafute hapa Hussein Masanza, msemaji wa Singida Black Stars. Lakini George Magunga, tukizungumza katika ule uhalisia wa msimu huu, inaonekana Yanga walivyoanza ni kama watu wengi hawakudhani kama watafika hapa, kwamba wakawa wanaelekea kuchukua kombe la nne let's say la msimu huu, si ndio?
Yeah.
Kwa sababu wamechukua ngao ya jamii, kombe la muungano watu wakawa wanalichukulia la kawaida, it's okay, lakini wamechukua ligi na wakicheza wakichanga karata zao vizuri wanaweza wakachukua kombe la shirikisho la CRDB. Katika mazingira haya tunasema Yanga wamefaulu kwa msimu huu.
Yeah, kwa sababu umeshataja baadhi tu ya vikombe ambavyo mpaka sasa hivi wamechukua. Na unajua wakati mwingine hata makocha ama viongozi kuna wakati huwa wanatamani kuona timu ikikutana tu na kitu cha tofauti hasa kwenye matokeo ili kujaribu kuona reaction ya wachezaji itakuwa vipi. Unajua kuna kipindi Yanga alikuwa anashinda mechi lakini performance yao ilikuwa nzuri sana. Yaani ni kama dalili zilikuwa zinajionyesha kwamba kuna siku Yanga anaweza akaanza kuruhusu goli. Walienda kama mechi 8 bila kufungwa goli hata moja kama unakumbuka. Lakini baada ya pale ni kama wakaanza, yani kuanzia kwenye mechi ya 5 kuja mpaka mechi ya 8 ile ni kama Young Africans vitu vilikuwa viendi sawa sawa. Wanashinda game lakini ukiangalia tu situation ya mchezo ilivyokuwa unaona kabisa kuna taa nyekundu hapa inawaka. Lakini baada ya kupoteza baadhi ya michezo, mechi kama Tabora, nafikiri ndio hapo sasa nilikuwa natamani kuona reactions za wachezaji, wana react vipi baada ya kupoteza, kwa sababu tunawaona kila siku wakiwa kwenye mood ambayo mara nyingi timu inapata matokeo kwenye michezo ya ligi. So wakipoteza ni saikolojia zao zitakuwa katika muundo upi? Lakini baadaye nafikiri kitu kizuri kwao ni kwamba walionyesha ukomavu wa kiakili na walionyesha namna gani ambavyo walihitaji kubadilika zaidi, kwa sababu mimi niliwahi kupata bahati ya kuwasiliana na mmoja kati ya mchezaji pale. Akaniambia kile kitu ambacho kilikuwa kinaendelea ndani ya timu sio tu kwa viongozi au mashabiki, hata wao kilikuwa ni kipindi kigumu kwao, lakini walikuwa wanaamini wata overcome. Na nafikiri hata kuna interview moja Dickson Job alifanya, ilikuwa ni kwenye ligi, alisema hii situation tunaipitia hata si wachezaji tunaelewa, lakini tutakuja na majawabu kwenye michezo inayofuata. Kwa kuelekea kwenye hii finali mpaka hapa amefanikiwa, lakini club kama Young Africans kila mchezo, kila opportunity ama I mean kila mchezo, kila finali inayokuja mbele kwao ni kama fursa. Hawezi kusema eti kwa sababu tuna titles 3 basi hichi kikombe maybe tunaweza tukawa tu tuna relax na vitu kama hivyo. Najua wataenda kupambana kuangalia namna gani wanaongeza kikombe kabatini, kwa sababu CV nzuri kwa mchezaji ni kuchukua vikombe na CV nzuri kwa mwalimu ni kuendelea kupata mafanikio na timu. Kwa hiyo kila mtu anataka kuona namna gani anafanikiwa, kwa sababu kuna maisha baada ya hii football. Kesho na kesho kutwa mtu atakaa sehemu atakwambia licha ya football kunipa mimi maisha mazuri, lakini nilifanikiwa kuchukua kitu 1 2 3. Kwa hiyo mpira umenitendea haki na mimi nimeutendea haki.
Tukielekea katika mchezo wenyewe wa Shirafu, kamanda anaamini Yanga wanaenda kushinda mchezo huu kwa sababu wana quality kubwa sana mbele ya Singida Black Stars.
Kama wanayo hayo matamanio, wana uwezo wa kufanya mazingira ya Yanga yawe magumu, kwa sababu tumewahi kuona finali ya was it finali au nusu finali ya FA ambayo Yanga aliwekewa mazingira magumu na
Mechi.
Mechi
Coastal Union.
Ilikuwa ni finali ile.
Finali. Ilikuwa ni finali, ilikuwa finali.
Ilikuwa ni
3-3.
Yes.
Arusha ile.
So katika hali ya kawaida Singida wanao uwezo wa kufanya zaidi ya vile.
3-3.
Na jana kamanda nilizungumza kwenye Joga Bonito kwamba kwenye hii michezo miwili msimu huu ya kwenye ligi nilishuhudia Singida yenye taswira mbili tofauti.
Yeah.
Achana na ile mechi ya kwanza ambayo kuna mizaa ilitokea tu kwenye timu ghafla, tukaona kundi kubwa la wachezaji ambao
Ilikuwa ni mechi ya pili.
Mechi ya pili.
mechi ya pili
Yeah, mechi ya pili ambayo walipoteza 2-1.
KMC pale.
yeah, ni mechi ambayo nianzie tu kwenye mechi ya kwanza. Mechi ya kwanza pia ni mechi ambayo kipindi cha pili ule mchezo ulikuwa ni wa upande mmoja. Singida ilichukua game kwa asilimia kubwa sana. Na hata mechi ya pili pia baada ya kina Baada ya kupata nafasi kwenye mchezo.
Ndio.
Second half Zanzibar, Yanga ndo alicheza vizuri, Pacome akafunga goli, akashinda mechi.
Mechi ya kwanza ilikuwa ni mechi ya ushindani zaidi na hata upangaji wa kikosi pia ulikuwa na hakukuwa na nani.
Yeah. First half Singida ndo alicheza vizuri.
Lakini mechi ya pili ndo mechi ambayo wachezaji wengi wa Singida ambao wale ni starters hawakuanza, kuibua maswali, ambapo goli moja la Singida lilifungwa na Jonathan Sowah kama unakumbuka.
Yeah, no, nazungumzia kwamba baada ya kufanya mabadiliko mchezo ulibadilika kabisa. Yaani kuna ushindani unauona. Unajua tuna washabiki wengi wa mpira wanasubiri kuona hiyo radha fainali itakuwaje. Vitu gani nilivyovitaja?
Hivyo vitu vingine ulivyovisema.
Vipo vitu vingi kwenye football, kamanda, ambavyo huwezi kuviorodha.
Mbona mfanyi hip hop football kama Evans?
No, of course
Hip hop anafanya Evans. Malizia kamanda, ulikuwa unaendelea.
mimi nakubaliana na wewe kwamba, na ndio maana nikatoa mfano wa Coastal Union kwamba kama Singida wanasema kwamba guys, sisi ni wachezaji ambao hatutakiwi kumaliza huu msimu empty, wanakwenda kushinda hiyo game vizuri kabisa, huo uwezo wanao. Lakini the issue ni kwamba huo utayari na hiyo dhamira imesambaa kwenye the whole squad, ama kuna watu wengine wana vitu vingine wanavifikiria vya msimu ujao, wanavifikiria tayari msimu huu, and there is where unapima mentality ya mchezaji.